Thiĩ mbere, thiĩ mbere. Thiĩ mbere, tũthiĩ. Nzuri kwa kwaya yetu wanapoondoka uwanjani, wimbo ambao ni kilele cha sherehe hii ya leo. Leo tunasimama kidete kuhakikisha kwamba twaleta huduma mashinani. Wizara inayosimamiwa na Mheshimiwa Moses Kuria pamoja na makatibu wake akiwemo Mheshimiwa Amos Gathecha na vile vile PS wetu anayeshughulikia masuala ya performance, tukisema hongera kwa kazi nzuri inayofanywa na wizara yetu. Nazidi kuwakaribisha wote ambao wanajiunga nasi, wale wako nasi hapa moja kwa moja na wale wanaotupata kwenye mitandao ya kijamii na hata moja kwa moja kwenye runinga zetu, mjihisi kwamba mko mahala panapostahili. Sherehe ikiwa ni uzinduzi rasmi wa Huduma Center yetu ya kidijitali hapa Runyenjes. Kwa nafasi hii, kwa ruhusa ya mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Moses Kuria, nitamwalika King of Kigoco Ngaruiya Junior.
Haya, mũrĩega maine kana matikaine? Ah, ndiraigua maine kana matikaine? Maine, ndiraigua maine. Ndũkĩoe guoko gwaku ũgĩthiĩ gũciara ũguo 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 ũguo. Yani mũkĩte ũguo kai, yani mwĩ serious ũguo. Ndũkĩgeithie mũndũ high five, mwĩre hey. Ah, mũgeithie rĩngĩ mwĩre hey. Wona mũndũ tarakũgeithia nĩ kĩũndũ, mwĩre hey. Yani nĩ mwendete Moses Kuria ũguo? Wapi nduri ya CS Moses Kuria? Yani nĩ mwendete gavana ũyũ ũguo? Yani mũrĩ gavana, hey, gavana. Wapi nduri ya gavana Cecily Mbarire? Yani rĩu nginya mũmbunge wanyu nĩ mũkũrinũ? Mwĩ serious nĩ mũkũrinũ? Mũkũrinũ ũyũ? Ũyũ? Areke njigue ngemi ciake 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 ciake. Nĩ mwendete women rep witũ? Oya moko na igũrũ, wapi kelele? Ocio mũriganĩtie mũnyite guoko, shika ye mkono, nyita guoko, nyita guoko, nyita guoko. Wona mũndũ tarakũnyita nĩ kĩũndũ, mũnyite, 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 na wamũnyita. Ah, ugai na hinya, na wamũnyita. Ah, inyuĩ no mũtũme mũndũ ndakarĩhwo, na wamũnyita. Tũkĩmũnyite na hinya, na wamũnyita. Aya, mwena igũrũ ũguo, mwena igũrũ ũguo, mũrũgamie ũguo kahora ũguo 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 ũguo. Ndũkĩmũrũgamie, mũrũgamie, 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 ũcoke mũgeithie, mwĩre geithia mũndũ. Ngoja DJ, wona mũndũ tarakũgeithia nĩ kĩũndũ, mũgeithie rĩngĩ, geithia mũndũ. Ah, inyuĩ mũtireka ũrĩa ndĩrauga, geithia mũndũ. Ndũkĩmũgeithie wega, mũgeithie. Ya mũico, hĩmbĩria mũndũ. Nĩ mwĩharĩria tũine harĩa atumia ndona makĩina wega harĩa, ũkai, ũkai atumia, ũkai haha, ũkai tũine haha. Wapi nduri ya mama tafadhali? DJ, twende kazi, twende kazi. Aya maraina, weka makofi juu. Ũkai haha tũine, gũtirĩ mũndũ ngũmũria, ũkai haha, ũkai haha. Weka makofi. Mũtiĩhiũrie. Aha, aha. Ndirona atumia. Gĩtũre. Meko atumia, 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 atumia.
Hapa kabisa. Wapi ndulu?
Asante sana King of Kigoco Ngaruiya Junior, asante sana wananchi. Mwihurire irothe mugithi guikara thĩ kwa sababu ya muziki mzuri. Naomba mheshimiwa asiketi ili aweze kuendelea na ratiba. Mheshimiwa Karemba, tafadhali naomba tuingie kwenye ratiba itayofuata. Thank you sir.
Asante sana Ngaruiya Junior, King of Kigoco na sisi wote. Sasa kabla nimwalike gavana wetu, nataka nitambue hapa kwamba tuko na waheshimiwa ambao wameweza kufika sasa hivi. Mheshimiwa wa kutoka Kagaari South, Mheshimiwa Susan Wariro. Naomba usimame ili uonekane mheshimiwa. Simama hapa mbele mheshimiwa. Haya, huyo ni Mheshimiwa Susan Wariro kutoka Kagaari South. Makofi yake. Alafu tuko na mheshimiwa kutoka Kieni South, Mheshimiwa Barnabas Jama. Huyo ndiye mheshimiwa, salimia waziri mheshimiwa. Haya. Alafu pia tuko na msimamizi wa Wimwaro, Head of Radio, anaitwa Muremi wa Kamwendia. Kuja simama hapa mbele kwa dakika moja na usalimie waziri. Kijana mnono sana huyo. Alafu tuko na pia msimamizi, nafikiria ako hapa, Mheshimiwa Betty wa Mwendani Radio ako hapa. Okay. Sasa ningependa kuchukua nafasi hii na kabla nikualike Mheshimiwa Gavana nikuombe kavaro gaka Mheshimiwa Gavana tuthondekereko gakorwo gai sawa kagie facilities cianake gucenjagia na gakorwo gai kega ta karia ka Embu Stadium. Kwa hivyo kwa ruhusa yako sasa Mheshimiwa Waziri, na kuomba uniruhusu nimruhusu gavana wetu Mheshimiwa Cecily Mbarire aje ahutubie wananchi. Karibu Mheshimiwa Gavana.
Asante. Asante, asante, Ekarainde. Thank you very much. Asante, asante. Asante sana. Thank you, please. Thank you. Asante sana, mubarikiwe. God bless you. Thank you so, so much. Waziri wetu wa Public Service, Mheshimiwa Moses Kuria, rafiki yangu, ndugu yangu, the PS Gathecha ambaye amekuwa huku Embu miaka mingi, our area member of parliament Mheshimiwa Muchangi Karemba, our women rep Double M, the Speaker of the Embu County Assembly Honorable Diriko, the MCAs here present led by the area MCA Mheshimiwa Edu, the County Assembly Clerk Jim Kauma, all officers ambao wametoka kwa national government and county government, na wananchi watukufu wa Embu Runyenjes constituency, hamjambo? Geithia uguo rerare, Bwana asifiwe. Asante. God is good and all the time. Asanti sana, nimeshukuru sana kuwa hapa siku ya leo, na nataka kuomba msamaha waziri, nilikuwa nimekuambia utanipata hapa kwa kiwanja nikikungoja, lakini kazi ilikuwa mingi kwa ofisi. Lakini nataka kukushukuru sana Mheshimiwa Kuria waziri, kwa sababu kwa mawaziri wote wa serikali kuu ya William Ruto, wewe ndio waziri ambaye umekuja Embu mara mingi kuliko wengine. Mpigieni makofi. Na leo Mheshimiwa Karemba, naona ni vizuri tupatie huyu rafiki yetu, ndugu yetu jina ya Kiembu, na nyinyi ndio mtaniambia ni jina gani mzuri ya yule mtu anashinda kuja kuwasalimia. Mugendi. Mugendi. Mwauga tumwite Mugendi. Koguo Mheshimiwa Moses Kuria kuma umuthi ugetagwo Moses Kuria Mugendi kutoka kwa watu wa Embu, kwa sababu ya kuwa unatusalimia mara mingi na kuna mambo mingi sana tumefanya na wewe. Mheshimiwa Moses Kuria, sababu ya mimi kuja hapa siku ya leo ni kwamba serikali ya national na county ni kitu moja, kwa sababu watu wale tunafanyia huduma ni watu pamoja. Na pia hata kama mimi ni governor wa Embu County, sababu ya kuwa hapa ni kwamba mimi ndio chair wa UDA party, na ni jukumu langu kama chairman wa UDA party, the ruling party, kuja kusupport program zote ambazo zitakuwa zinatoka kwa Mheshimiwa William Ruto. And I want to take this opportunity kucongratulate our area member of parliament Mheshimiwa Karemba, kwa sababu najua vile amekuwa akisukumana mambo ya hii huduma, na alikuwa ananiambia vile inaendelea, na mimi nampatia support, na nikaongea pia na Kuria. And I want to thank you Mheshimiwa, kwa sababu najua constituency mingi zile zilikuwa zinangojea hii huduma center, lakini leo imefika hapa kwetu Runyenjes. And ukweli wa mambo ni kwamba hii huduma tulikuwa sisi wote Embu County yote tunaendanga huko Embu Town. And it is not easy Mheshimiwa Kuria, especially ukienda leo uambie kuja kesho ama kuja next week, ujue vile maneno imefika. Hiyo transport peke yake ni pesa mingi sana. Kwa hivyo umetuletea huduma karibu na sisi, tutaweza kupata ID, tutaweza kuregister company, na nataka kuchukua nafasi kuambia kina mama na vijana, please register company zenu ndio muweze kuja katika county government. 30% ya tenda zote za serikali ya Embu County zinaenda kwa company za kina mama na company za vijana, na tuna vijana wengi na kina mama wengi wameweza kuja Embu County na kampani zao. Tafadhali hiyo 30% ni yenu, kujeni niwapatie kazi mfanyie wananchi wa Embu County. Pia Mheshimiwa Kuria, as I thank you kwa kufikiria vizuri mambo ya Embu County na hapa Runyenjes siku ya leo, nataka kukuomba ufikirie pia kutupelekea hii Huduma Center mahali inaitwa Kiritiri na Siakago, so that also Mbeere sub-counties are well represented. Mheshimiwa Kuria, I want to thank you kwa sababu tulipoanza ile County Aggregation and Industrial Parks tulianzisha na wewe, na uliponiambia hiyo mafikira yako na President William Ruto na tukakuwa na mkutano kule State House, mimi nilikuwa gavana wa kwanza kukubali hiyo aggregation park ikuje huku Embu County. Na sasa kule Machang'a kule Mbeere South tumeanza kujenga hiyo industrial park ya pesa half a billion, 500 million Kenya shillings. Kwa hiyo 500, 250 million imetoka kwa Mheshimiwa William Ruto. Pigeni makofi. 250 million imetoka katika kaunti ya Embu. Na hao waheshimiwa wabunge wa Embu County walipitisha hiyo pesa bila shida, wakasema wacha tujenge industry. Wacha niwaelezee sababu ya hiyo industry iwe ya maana kwetu. Hiyo industry tunataka kufanya kitu ambayo inaitwa value addition, na mnasikia iko mbele, lakini tutaweka kila mahali aggregation centers, mahali yenu ya kuleta hizo produce zenu zote, ndizi, macadamia, avocado, maembe, hizo zote tutakuwa tunakuja tunachukua kwa wakulima. Kuna mahali tutatenga aggregation center ama soko ile mtakuwa mnaleta, tunaziteremsha mpaka huko mbele ka industrial park. Tuko na eka 150 acres ambazo tuko nazo huko. Tunafanya value addition ndio tuongezee mapato ya mkulima. Pigeni makofi. Na mjue kwamba hiyo aggregation park na hiyo industrial park haiwezi endelea bila ukulima wenu nyinyi watu wa Runyenjes. So nitakuwa nafanya kazi na nyinyi kwa karibu sana through our agricultural extension officers kuhakikisha kwamba hiyo industrial park iko sawa.
Tuko na mpango na Mheshimiwa Moses Kuria ambaye atawaelezea kuhusu mambo ya Tarda, atawaelezea ile kazi tunataka kufanya huko, na I will not preempt vile waziri atasema, na tutakuwa na mpango na yeye ndio tuweze kupeleka vijana wafanye hiyo kazi huko. Na hiyo industrial park tutaajiri vijana kutoka Runyenjes, Manyatta, Mbeere North na Mbeere South. Na nikiendelea, nataka kuuliza contractor yule amepatiwa hii kazi ya huduma, tafadhali usilete vijana na lori hapa. Runyenjes iko na vijana wa kutosha wa kufanya hiyo kazi. Hata wamama wale wako na nguvu watakuja wafanye kazi huko. Wale wengine wataleta usoro na chapati, vijana wakule waweze kuendelea na kazi. Nikia kogoro. Pia nataka kuongeza pale Mheshimiwa Karemba amesema tunataka hii project ianze na iishe haraka iwezekanavyo. Kusikuwe na delays hapo katikati, because we'd like the president mwenyewe aje aifungue. Akifungua zingine ambazo tutakuwa tumemalizia wakati huo. Pia ningetaka kuambia nyinyi watu wa Runyenjes, ile mpango iko mbele yetu hapa Runyenjes. Kitu ya kwanza, mimi mwenyewe tuliongea na President William Ruto, na wakati alikuwa ananipatia soko ya Embu County ambayo iko Embu Town, soko ya milioni 800, pia nilimwambia kwamba soko ya Runyenjes iko mbaya sana, na akakubali kutupatia milioni 250 ya kujenga soko yetu hapa Embu, hapa Runyenjes. Kwa hivyo tenda ilifanywa, nikafuatilia kabisa mpaka ikawekwa kwa tenda. Tunangojea ipatiane kwa contractor. President mwenyewe aje afanye ground breaking ya hiyo soko, na mimi kutoka sasa nitakuja ndio niweze kujipanga pale kwa Mirembe, niweke mahali nitapeleka soko yote hapo, ndio waendelee kufanyia kazi hapo, siwezi waachilia. Tufanye kitu tunaitwa relocation kama vile tumefanya kule Embu, ndio soko ya Runyenjes ijengwe. Mimi nataka kuwauliza, mnataka soko ijengwe asijengwe? Na tulikuja hapa tukafanya public participation, Mheshimiwa Karemba alikuwa hapo na watu wakakubali tujenge soko ya Runyenjes. So nataka mtu support kwa hiyo kazi. Kitu ya pili tutakuwa tunatengeneza huku Runyenjes ni soko ya Kathageri kule Kieni na soko ya Ena, tutakuwa pia tunajenga hizo mbili. Pia with partnership na national government, President amekubali kutujengea soko Karurumo na imeanza. Tulifanya ground breaking huko na Mheshimiwa Karemba, na tuko na ya Ugwere ambayo tunangoja itengenezwe. Pia tutakuwa tunaanzisha soko zingine ambazo zitakuwa zinaendelea huku Embu, ni soko ya Ishiara, ya Kangaro na Mbugori kule Manyatta. Kwa hivyo hizo ndizo soko ambazo ziko mbele yetu, na hapa kuingia kwenda Ishiara kathoko kau kaipa Kawanjara, hata hiyo tunatengeneza ndio Embu iweze kuendelea vizuri. Nataka kusema pia, mnajua last year tulikuja hapa na mheshimiwa minister wa cooperatives, Mheshimiwa Chelugui, tukakuja hapa, tulikuwa hata na mbunge, na Mheshimiwa William Ruto anatupatia 800 million ambayo tutakuja kujenga KCC plant. Isikuwe ni kupeleka maziwa tu alafu inapelekwa Nairobi. Tutakuwa na factory kubwa sana ya maziwa hapa hapa Runyenjes. Kwa hivyo tutakuwa tuko na kazi kama sisi county government kuhakikisha tunafanya AI services. Nitukwambiriria services ya AI nigetha arimi mukinyirwe ni mbegu cia raithi, mukuvota kuongerera ng'ombe cienyu tugie na iria ria kwigana ria kuvira factory yetu. Nigia kuguru kuu. Hapo pengine ningetaka kusema pande ya mahospitali tunataka kuupgrade hii hospital yetu ya Runyenjes, tutakuwa tunaifanyia ukarabati, tuhakikishe tumeimodernize iwe hospitali mzuri ambayo inaweza kuwa na hiyo jina level 4.
Ukienda hapo sio hospitali mzuri. Tutatenga pesa kwa hii budget inakuja tuanze kujenga, na kwa sasa tunamalizia maternity ward ya Embu level 4 ambayo inajengwa saa hii, lakini tutaendelea na hiyo kazi. Nataka kuacha hiyo hospitali iko sawa kabisa. Kule Kianjokoma tuna upgrade health center ya Kianjokoma from level 3 to level 4, na tayari nimepata 50 million Kenya shillings ya kuja kujenga hiyo hospitali, ndio tuache kama iko kiasi ambayo inatakikana kama hospitali. Tutaendelea kuinua mahospitali hizo zingine zote, na ni vizuri niseme hii kwa sababu kuna watu wanazunguka wakiwaambia mambo ambayo si ya ukweli. Katika National Assembly, bunge kuu, mahali ambapo Mheshimiwa Karemba na Mheshimiwa Double N anaketi, kulipitishwa act ya parliament ambayo inasema kwamba hospitali zote Kenya lazima ziwe na Facility Improvement Fund. Hiyo ni kumaanisha nini? Zile hospitali hatukuwa tunalipa kitu yoyote, sasa itabidi tulipishe kitu kidogo ndio hizo hospitali ziweze kujisimamia. Na sababu ya hiyo ni kwamba utakuta kama ni Ugwere dispensary, jiki ikiisha, lazima yule amesimamia akuje Embu kwa county government kutafuta shilingi 100 aende kununua jik ya hospitali. Watchman wakiemploy, lazima Embu County Government ilipe huyo watchman. Cleaner wakiemploy, lazima sisi wenyewe tulipe. Na hiyo imefanya hata pia wage bill yetu iende juu sana. Kwa hivyo tutakuja na public participation, tuongee na nyinyi, tuone ni pesa gani itakuwa sio mingi na sio ya kumwaumiza, tuweze kuwa na kiwango ya pesa inaokotwa hapo hospitali iweze kusaidia hospitali hapo hapo, na tunafungua accounts. Kwa hivyo nataka wale viongozi wanajaribu kuongea kuleta siasa na hiyo maneno ya FIF, muambie kwa sababu walishindwa kuwa MP, wakubali MPs wafanye kazi yao na mimi nifanye kazi ile sheria imepitisha. Nitwe sana. Kitu ambayo nitahakikisha haifanyiki ni okay, kitu ambayo nitahakikisha haifanyiki ni kulipisha watoto wa miaka 5 kuteremka. Lakini hiyo ingine tutaongea, tusikizane, ndio hospitali zetu ziweze kwenda vizuri. Nikimalizia, hii stadium lazima tutajenga. Mheshimiwa Karemba, nimekusikia na tulikuwa tumeongea, hii stadium tutajenga ikuwe stadium ya maana, watu wetu na vijana wetu waweze kusaidika. Ya mwisho kabisa nikiketi chini ni mambo ya maji. Tutaendelea, tunataka kutengeneza Runyenjes Water and Sanitation Company, RUWASCO. Tuko na pesa ya kuanzisha hiyo mradi ndio tuweze kuwafikishia maji. Mwisho kabisa, bara yetu na mjovi no nginya tuthie na ndui mambele na mundu wewe ndakangakie tondu ngamarutaga kwao nyomba na njovi icio ciao. Kwa hayo machache, nataka kuita rafiki yetu Waziri Moses Kuria Mugendi aje atuongeleshe na tuambie ile imemleta hapa. Asante sana.
Asante sana. Gavana wa jimbo la Embu, Mheshimiwa Cecily Mbarire, ambaye pia tunamuita kama Mutito na wengine wanamuita Kalinda na wengine ambao wako na network. Mheshimiwa Women Rep wetu, Mheshimiwa Double N, rafiki yangu, ndugu yangu, na ambaye pia ni party leader wa Akorino wote, Mheshimiwa Karemba, Mheshimiwa wote wa County Assembly wakiongozwa na Mheshimiwa Speaker, viongozi wote wa serikali kuu wakiongozwa na PS wangu Bwana Kadesha, viongozi wa Huduma Kenya wakiongozwa na Bwana Mugambi, chair wetu General Mwaniki wa idara ya NYS, Na Director General Bwana James Tembul na watu wote wa Embu, Muriaro, Muriaro ringi, nisalimie kwa mkono, asante sana. Namna hiyo, nimefurahi kuja hapa na nimeletwa hapa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni jambo la huduma. Huduma bora sio favor tunawafanyia nyinyi kama wananchi, ni jukumu letu kwamba nyinyi mpate huduma bora. Hiyo ndio jukumu ambalo mlitupatia wakati mlichagua Rais William Ruto na hawa viongozi wote, na tukapata nafasi ya kuunda serikali. Hapo awali mnajua mmekuwa mkitembea kutoka hapa mpaka Embu. Sasa tukimaliza huu mradi, hii huduma zote, huduma ya ID, huduma ya birth certificate, na wale ambao wamechoka death certificate, mambo ya good conduct, mambo ya passport, mambo ya NHIF ambayo tunabadilisha ikuwe social health, hayo yote utaweza kuyapata kutoka hapa hapa Runyenjes. Wakati nilichukua hatamu ya hii wizara, saa hii ni miezi 6, exactly on the day it is 6 months since I took over this ministry. Katika hiyo miezi 6, hapo awali nilikuta tuko na Huduma Center 52 ambazo zimejengwa kwa muda wa miaka 11 iliyopita. Lakini kwa hii miezi 6 peke yake tulifungua Huduma Center kule bado wa Laikipia East, huko kule Nanyuki, na leo hii tunazindua the first Huduma Center ambayo pia itakuwa digital center. Yaani wale ambao wanataka kuja hapa kuchukua vitambulisho, kujileta hapa ni sawa, lakini pia hapa tutakuwa na digital center ambayo rais wetu ametupatia mwongozo ya kwamba tunaweza kufanya kazi kupitia kwa mtambo wa kompyuta. So katika hii pahali sio tu kufanya kazi kwa kompyuta kupata huduma za serikali, bali pia kwa sababu tutaweka wifi ya bure hapa Runyenjes katika hii huduma, vijana wa hii Runyenjes wote wanaweza kuingia hapa wakafinyafinya kompyuta, wanalipwa na wanaweka pesa kwa mfuko. Si mnasikia kitu inaitwa Taptengele? Sasa Taptengele imekuja mpaka hapa hapa Runyenjes. Sio lazima nyinyi mwende hiyo Taptengele. Na tutafanya hii kazi katika constituencies zote za Jamhuri ya Kenya kwa ushirikiano vile mmeambiwa, kati ya Huduma Kenya, shirika letu la NYS na NGCDF, kama vile tumeshirikiana leo na Mheshimiwa Karemba katika kuanza hii maneno. Na unajua mimi hufanya kazi kwa pahali ambapo nimekaribishwa. Nikushukuru Mheshimiwa Karemba kwa sababu wakati ulikuja nao maono ya kushikanisha huduma na hii maneno ya dijitali, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kusema ndio, na tukasema ya kwamba leo tukianza mwezi wa 4 lazima hii kazi ianze. Pia tutakapomaliza hapa, tuko na mpangilio ambao tumefanya kama Huduma Kenya ya kwamba hata zile shirika za kibinafsi kama ni mabank, masako, mainsurance, watu wa Safaricom, watu wa Airtel, hao wote pia tutawapatia sehemu yao katika huduma yetu, ndio ya kwamba hata zile huduma za kibinafsi sio tu za kiserikali, wakuja hapo tuwapatie nafasi. Mtu akitoka hapo, unatoka na mambo ya ID, unatoka na birth certificate, unatoka na good conduct, na pia kama ulikuwa unataka kufanya laini yako ya simu unafanyia hapo. Ndio huduma tushirikiane na sekta ya kibinafsi tuweze kufanya kazi pamoja. Na nikushukuru mheshimiwa, kwa sababu mimi niko na imani ya kwamba vile tumefanya leo, wabunge wetu wote chini ya mpango wa NGCDF watakuja tufanye, ndio kila sub county ikuwe na huduma yao ambayo pia iko na dijitali. Wale wa analog wanaingia analog, wale wa dijitali wanaenda upande wa dijitali.
Wale wa dijitali tunaomba pasta aombee wale wa analog, nao pia wavuke wakuja wapi, lakini hawawezi wakuja digital bila kufundishwa. So pia hapa ukikuja kuchukua ID ama kufanya application, tutakuwa na mafunzo, tunakwambia wewe, kwa nini umekuja hapa na ungefanyia hii kazi kwa simu yako. So pia hii Huduma Digital Center ya Runyenjes itakuwa ni kama shule ya kuwafundisha nyinyi jinsi ya kupokea huduma za serikali kupitia kwa simu yako. Kwa hivyo sio lazima kila wakati kuja hapa. Mapenzi yangu ni kwamba mtu ambaye atakuja hapa ni yule ambaye anataka kuchukua hiyo kitambulisho, ama yule mtu ambaye anakuja kufanya kazi hiyo tafutengere hiyo dijitali hapa hapa. Ni mapenzi yangu sisi zote tuhame, tutoke analog tuingie katika Canaan ya kidijitali, na ambayo ndio itatusaidia. Hadithi ya pili leo ni mambo ya NYS. Zamani kazi kama hii tulikuwa tunapea makontrakta, wanajikokota. Unasikia vile Mheshimiwa Karemba amesema kazi inaenda inasimama. Saa hii ile ambayo tunaunda leo na tunaanza leo is a new revolution in this country. Hii National Youth Service hii ndio itakuwa contractor number one katika hii Kenya yetu. Mambo ya kujenga nyumba kama hizi, mambo ya kujenga barabara, mambo ya kilimo, mambo ya water pans, mambo ya dams, mambo ya kutengeneza nguo za kuuza mpaka huko nje, hiyo yote, na pia mambo ya viwanda, hiyo yote itakuwa chini ya NYS. Na unajua huko China sababu yaliendelea, walichukua makampuni, mashirika kadhaa ya serikali, wakayapea nguvu, wakawapea vifaa, wakawapea uwezo, wakawapea ujuzi, na ndio umeona China imeendelea haraka sana. Na mimi niko na hakika kwamba kupitia hii NYS yetu hii Kenya, kazi yote wanaifanya chap chap, inamalizika, tunasonga mbele, tunasonga tukisonganga, sio stori moja, mwaka nenda mwaka rudi. Kwa hivyo wakati gavana umesema ule contractor atakuja hapa, huyo contractor amekaa hapo na wewe, anaitwa contractor number 1 National Youth Service. Na unajua rais ametuambia kwamba pia mwaka huu tutachukua vijana 30,000 kwa NYS. 15,000 vile MCO hapa ametuambia tushachukua, na tuliwachukua kwa ile njia iko na uwazi kwamba tulitoa ratiba ya wale vijana katika wodi zote 1450 katika Jamhuri ya Kenya. Kila mtu akiingia kwa uwanja alikuwa anajua hii wodi yangu itachukuliwa vijana wangapi. Sio kama hapo awali ambapo nafasi kama NYS zilikuwa zinachukuliwa na mabwanyenye na wadosi na viongozi wakubwa. Saa hii chini ya uongozi wangu tushadhihirisha kwamba hivi ndivyo Kenya itakuwa kutoka hapa kwenda hapo mbele. Mambo ifanywe kwa usawa, mambo ifanywe kwa uwazi, bila udanganyifu. Hauhitaji connection ndio upate nafasi. The only connection you need is internet connection. You don't need any other connection. Ukipata tu connection ya internet, hiyo ingine kila mtu atakuwa na nafasi. Pia tuseme katika mpango wetu wa NYS, sasa saa hii tuko na vituo 22 units hapa Yatta, pale Turbo, wapi na wapi. Na katika hizo units vijana wengi wakitoka hapo tunawapeleka zile TVET. Na hizo TVET tumekuwa na gharama kubwa ya kupeleka vijana. Saa hii kila mwaka tunatumia bilioni 6 masomo hayo ya TVET. Na ni TVET ambazo zingine ziko mbali. Sasa mimi na Mheshimiwa Rais tukakaa chini, tukabadilishana mawazo, tukasema kwa nini? Kwa sababu ameniambia kufikia mwaka wa 2027 lazima nichukue vijana 100,000 katika idara ya NYS training huko. Sasa hao vijana sababu watakuwa wengi, na unaona saa hii tunachukua, mwaka uliopita tulichukua 20,000. Tukiendelea na huo mtindo itanibidi nitafute bilioni 30 kugharamia hiyo masomo ya TVET, na hiyo ni pesa ambao hatuna, Mnajua tuliachiwa madeni, si ati tunalia, lakini lazima tutumie mbinu mpya. Ndio sasa tukaambiana na rais, tukishirikiana na wale magavana ambao wamejitolea, kuna zile tunaita vocational training center na ambazo zingine ziko na wanafunzi wachache, hazina equipment, hazina mbele wala nyuma. Tushirikiane kuliko kutumia hiyo pesa mbali. Wale vijana ambao ni hapa wakitoka training na national service warudi hapa katika vocational training center ndio tuanze kazi. Sasa rais akanituma akaniambia, hebu tafuta wale magavana ambao ni chap chap tuanze kuliko kushinda na story. Gavana wa kwanza kukubali hiyo story ni Cecily Mutitu mwenyewe. Kaunti ya kwanza kuja hapa mimi kuzunguka kuziangalia ilikuwa ni hapa hapa Embu, the first county. Vile vile nimekuja kuanzia hii huduma digital hapa Runyenjes katika Embu. Vile vile nilikuja nikaanza industrial park pale Machang'a hapa Embu. Yani Embu ni county number 1 katika serikali yangu. Ama ni aje? Si namna hiyo. Sasa nikazunguka nikaona kama VTC ingine hapa inaitwa Karurumo. Sasa hii Karurumo nikaenda nikaangalia ile kibao ya kufungua. Nikaona hiyo Karurumo, na mnaniona mimi ni mzee sasa. Mimi ni mgeni mkuru. Nikaona tulizaliwa mwaka moja na Karurumo. Wakati Mheshimiwa marehemu Kamwithi Munyi alianza hiyo hapo miaka mingi iliyopita. Sitaki kusema ni mwaka gani watoto wasitoroke, lakini ni zamani sana. Lakini niseme hizo VTC zote 26, sababu tunaweka framework, tumeomba msaada kutoka kwa University of Nairobi tufanye model, the business model ya hizo vocational training center. Sasa hizo za hapa tukimaliza tutasign MOU na huyu gavana wetu. Halafu mimi hizo 26 hazitakuwa zinaitwa VTC, sasa zitakuwa NYS VTC mashinani. Ndio tukuja hapa. Tukianzia na hiyo ya Karurumo, ile ya Kangaru, nikazunguka mpaka huko Siakago, na tukaona hizo zinafaa. Kwanza tulete equipment. Hiyo mimi na rais tutatafuta. Gavana ataendelea kujenga ma workshop, na sisi na rais tulete equipment, tulete walimu, tulete mambo ya mtihani, na sana sana hata hizo 26 kama Karurumo zitakuwa pia digital hubs, ndio hata wale vijana ambao wako mbali wapate wifi ya bure na waweze kuendelea na maisha yao. Si mnaona tunasonga mbele? Si tunasonga mbele? Story yangu ya tatu leo ni story ya Embu County. Hii Embu sio kwa makosa kwamba mimi naanzanga hapa. Kwa wale hawajui, najua wengi mnajua, nilikuwa nioe msichana wa hapa Kianjokoma, lakini kwa bahati mbaya kila nikimwambia nampenda ananiambia ni busy. So mimi nilikuwa nafikiria anasema ako busy. Sasa nikamuuliza, sasa wewe ukishinda uko busy tutaoana lini? Lakini bado Muthoni najua ananigojea. Na kwa hivyo niko hapa, niko Uthoni kwa sababu ya Muthoni wa Kianjokoma. Na kwa hivyo niko na furaha sana ya kwamba kila kitu ambao mimi na fikira zangu, unajua wakati mwingine mimi nakuanga damu moto, testing ya hizo idea zangu inakuanga Embu County. Nikushukuru gavana kwa sababu hakuna siku hata moja ambao ushanifungia mlango katika hii county. Kutangaza industrial park, rais alipokuja pale tulikuwa na Expo SME, tulitangazia hapa na tukaanza hapa Machang'a. Mambo ya hiyo VTC nilianza hapa, na leo mambo ya huduma Jitume ama hii digital tutaanza hapa hapa katika Embu. Na nimeangalia na nimeuliza, nikaambiwa ya kwamba hapa Machang'a kazi inaendelea kwa kasi sana, na sasa tutapata shida ingine kwamba sasa industrial park imejengwa, mazao yako wapi? Ni muunge gavana Ipili amesema nyinyi mrudi kwa mashamba kutoka Runyenjes, kutoka Manyatta, kutoka Mbeere zote mbili, na hata mkiweza zingine mnavuruta kutoka upande wa Tharaka Nithi, hata mkichanuka zingine zinapanda kutoka Kirinyaga.
Ama namna gani? Kuria mbere ti gwika atia? Ti gukoroka, si ndio? Ndio nyinyi mkuwe mbele. Lakini pia hata mimi nitachangia katika hiyo story. Tumeongea na huyu gavana, tumeongea na waziri dadangu, Waziri Malonza, tumeongea na jamaa fulani anaitwa ni CEO wa Tarda, na tumesema hii Tarda tumeongea na wao na tutakuja hapa kama NYS watukodishe shamba ekari 10,000 tuweze hata sisi kama NYS ku set up unit number 23 ya NYS ikuwe hapa katika Embu County. Sio ni habari mzuri? Sasa hawa matingatinga wangu wa NYS wakikufika hapa, maembe, mambo ya dengu, ngwashe, nduma, ndio industry yetu ya Machang'a isikose mazao. Lakini hiyo hatuwezi kufanya kwa nguvu, tutafanya mkitupatia ruhusa. Mmetupatia ruhusa tukuje tufukuze njaa hapa, na hii idara yetu ya NYS ndio itatufanya tukue na food security in our country.